Bwana Ududu. Heshima sana kwenu na tunatambua sana mchango wenu waandishi na media mbalimbali, kwa sababu nyinyi mmekuwa ni chachu ya mafanikio yetu kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo shout out sana kwa media zote ambazo kwanza mmefika hapa kutusupport, lakini kubwa pia ningependa mjue kwamba tuna appreciate sana. So shout outs kwenu, Mwenyezi Mungu awabariki sana. Inapokuja katika project ya Nice to Meet You, mimi ndio main character. Huu muonekano unaoniona nao hapa sio ambao utaniona nao kule kwenye tamthilia, kwa sababu mule nimecheza kama mtumishi wa Mungu na naitwa Simon. Yes. Kwa hiyo napenda Watanzania wajiandae kuswitch kutoka Hemedi PhD wanamjua mpaka Simon Mlokole. Nafikiri ukijaribu kuviangalia unahisi kama haviendi, lakini nitakuonyesha kwamba vinaenda. Kudadadeki aga. So get ready. Nice to Meet You is a bomb. Shout out sana kwa Nuru Production kwa sababu wamefanya kazi kubwa sana kuandaa hii kazi, na ningependa kutoa shukrani zangu za dhati kwa wasanii wenzangu ambao tumeshirikiana, lakini vile vile shukrani za dhati ziende kwa director pamoja na assistant wake, production manager pamoja na crew nzima ambao siku zote wamekuwa ndo watu wanatukimbiza kuhakikisha kwamba tunaenda na muda na tunafanya ili jambo liwe jambo. Na kitu pekee ambacho nashukuru Mungu ni kwamba Boss Malisa tuliongea, lakini issue.
Kuhusu nini?
No, tuliongea mimi na wewe kwamba press yangu ni tarehe 11, huyu mwanamke itafanyika tarehe 18, anafanya nini hapa?
Kuhusu nini? Ah, sasa hii ni kazi.
No, it's like uni disrespect. Umeshanielewa? Mimi nimekuja kwenye media, umeniambia tarehe 11 ni issue yangu.
Hii ni kazi.
Huyu anakuja kufanya nini?
Ah, hii ni kazi. Sawa.
Tumeongea, umeniambia tarehe 18 anafanya press yake na watu wake.
Ndio.
11 ni ya kwangu.
Ah, Hemedi.
Si ndio? 11 si ya kwangu?
Ndio, sawa, hii ni
Sasa kwa nini anakuja kuchukua attention yangu na mimi ndo nimeanza kuongea?
sio anakuja kutoa attention. Nisikize. Nisikize, no.
Huyu ilikuwaje tarehe 18? Mimi sina maelewano na huyu mwanamke anakuja kufanya nini? No, seriously. Huyu anakuja kufanya nini? Maana yake ni kwamba kunikosea mimi heshima, kwamba mimi sina maana kuwepo hapo. Nilimwambia Lulu sina maelewano naye tangu tuna shoot, si ndio? Siwezi kufanya naye press pamoja. Yeye akaniambia Lulu atafanya tarehe 18, mimi nitafanya tarehe 11. Sasa hapo mimi anakuja kunidhalilisha.
Basi basi basi.
Ah.
Kuna kamera mbele, hebu mwache hizo mambo. Acheni basi mambo yenu mfanye pembeni.
Lakini mwisho wa siku si unalipizanishwa na hii ni sehemu ya kazi.
Wewe huwezi kwa sababu wewe mshamba tu. Wewe mshamba, huwezi kukaa na mimi sehemu moja. Ndio maana nilisema contract yenu niko tayari kuirudisha, siko tayari kuendelea na hii project. Lakini kwa sababu inazinduliwa, nilisema mimi nitakuja kuzindua, lakini kama huyo manzi atakuwepo, mimi siwezi kukaa. Sasa anakuja kufanya nini? Maana yake kapendeza vile skandalio aje kuniharibia. Kwa nini? Kwa nini bosi aruhusu Lulu aje hapa aje kufanya nini?
Kapendeza.
Maana yake kajipanga, ajaja tu by the way, huyu kajipanga. Huyu kajipanga.
Lakini pia tumefanya kazi pamoja mwisho wa siku.
No, it's not fair. It's not fair kwa sababu kila mtu ana brand yake. It's not fair.
Medi, mwisho wa siku hii ni kazi.
Hemedi, tushaongea, mbona hivyo?
Na tulishaongea tukakubaliana.
Meisha, achana na
Sawa, hata kama lakini hii ni kazi na tumefanya pamoja, lazima tukubaliane na yenyewe.
Hata kama tushaongea. Hemedi, tushaongea bwana, hivyo mnaharibu
Bana
Simon.
kazi.
Potezea Simon, tuendelee na kazi.
Mnaharibu kazi, serious.
basi kama wanataka tuendelee basi wamtoe kwa sababu sio session yake.
Mwache si ameshafika, mwache.
Sio session yako Lulu.
Waachia wale washughulikie.
Sikukataa kuja kuzindua hapa kwa sababu nilikuwa najua tunaanzisha kazi, lakini nilisema siwezi kufanya hii kazi kama huyu mwanamke atakuwepo, na mmeniahidi hatakuwepo. Sasa hapa anafanya nini? Na shida gani na wewe wapi bwana?
Sikiliza. Sasa hivi nabaki mimi ndo mzungumzaji.
No, but
No, nabaki mimi ndo mzungumzaji. Naomba usiongee.
Sio unaweza kukaa huko. So
Mimi nitakaa katikati.
Kana kaa katikati.
Hemedi.
Cool down.
Hemedi. Be a man.
Be man. Sawa, naomba.
Mtoto wa kiume ana tabia kama za kike.
No, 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 no.
Sasa si bora mimi, wewe si feki tu. Si bora mimi na mambo ya kike sawa, na mambo ya kike kwa sababu nimezaliwa na mwanamke.
Ah, basi. Basi. No, no, no. Please, please.
Wewe vipi Joyce Wowo?
Please. Please, please.
Samani.
Naomba ndugu waandishi wa habari, samanini sana. Naomba hichi kilichotokea kisiruke. Please, naombeni sana kisiruke. Najua tumewakwaza. Hii ni kitu ambacho kilitokea toka kwenye, walianza ugomvi wao wenyewe huko kwenye set wakiwa na rekodi hii tamthilia. Tulijaribu kusuluhisha, lakini tulishangaa tu tukaona kwenye mitandao. Kwa hiyo mi naomba mlichokiona hapa kiishie hapa, kisiende hewani, na tutajaribu kuwasuluhisha, tunaendelea kuwasuluhisha kwa sababu tunapenda wafanye kazi kwa pamoja. Kwa hiyo mi naomba Lulu na Hemedi hamtaongea, tu focus na kile ambacho kimetuleta hapa. Ndugu waandishi wa habari, hii kama alivyosema director ni tamthilia ambayo ni kali sana, ni nzuri sana. Kama Hemedi alivyozungumza, yeye ameplay part ya kuwa kama Simon, lakini akiwa ni gospel singer, naona ambaye ana act kama main character. Lakini Lulu Diva ambaye kwa jina la kwenye movie anaitwa Belinda, yeye pia ameact kwenye character, anatoka kwenye familia ambayo kama anataka kulipiza kisasi. Kwa hiyo hichi ni kitu ambacho kila mtu anatarajia, anatamani aone sehemu ameplay Lulu. Lakini ukiangalia team ya actor na actress ambao wako hapa, kila mmoja na nguvu yake na ukubwa wake. Kwa hiyo hii ni tamthilia kali ambayo haijawahi kutokea, na tunaenda kuizindua rasmi tarehe 18 Jumatatu ijayo. Episode ya kwanza itaruka kupitia ST Swahili Plus na itaruka saa 2:45 usiku. Watu walipie visumbuzi vyao mapema, walipie vingamuzi vyao mapema, kwa sababu itakuwa inaonekana kila siku ya Jumatatu mpaka Ijumaa saa 2:45 usiku kupitia ST Swahili Plus. Jumatatu ijayo tarehe 18 tuna premiere kwa pamoja, tunawaalika wateja wetu pamoja na washabiki wa ma celebrity ambao wako hapa, wasanii wako hapa, tutawapa invitation, tunafanyia pale Serena. Kwa hiyo tutawajumuisha pamoja, wote watashiriki kama mlivyowaona hapa, wote watakuwepo katika hiyo uzinduzi ambao utakuwa pale Serena tarehe 18. Kwa hiyo msikose kuangalia kupitia kwenye TV. Wale ambao hawataweza kufika, basi mtaangalia kupitia TV ambayo itaruka live au episode ya kwanza kupitia ST Swahili Plus ambayo inapatikana kwenye decoder zote mbili ya dish na antena. Kwa hiyo ndugu waandishi wa habari, niwaambie kwamba haya yaliyotokea hapa ni ya kwao binafsi kwenye mitandao yao ya kijamii, havihusiani na kazi yetu. Na tarehe 18 tutakuwa nao wote.
Siwezi kuwepo tarehe 18 boss, samahani sana. Nakuheshimu, siwezi kuwepo tarehe 18.
No, tarehe 18 wote tutakuwepo kama mkataba unavyosema. Tutakuwepo
Boss Malisa, nakuheshimu sawa? Na umesema hii haiendi kwenye media, si ndio? Si umeshawaambia waandishi?
Ndio.
Mimi siwezi kuwepo tarehe 18. Kwa sababu siku yangu ambayo tulikubaliana ni leo, na nilikwambia nimefanya msimu wa kwanza, huyu manzi tumezinguana, na kufanya kazi na mtu ambaye una kinyongo naye manake nini? Huwezi kucheza na mtu ambaye una kinyongo naye, manake lazima mtaharibu kazi.
Hemedi,
Na nikakwambia meneja wangu alikucheki, naomba niongee boss. Meneja wangu akakwambia kabisa kwamba tuko tayari sawa, tuko tayari kurudisha pesa yenu, lakini sio mimi kuendelea na Lulu.
tuko na vyombo vya habari.
It's either Lulu atoke au mimi niendelee.
Yaani wewe
Kama
Tuko na vyombo vya
utatoka.
wewe unaona tarehe
habari.
Wewe Hemedi ndio utatoka.
18 wewe kama
Hemedi wewe ndio utatoka. Yaani kutoka wewe ndio utatoka.
Tuko na vyombo vya habari.
huyu vipi?
Yaani wewe ndio utatoka.
Tulia Hemedi.
Hatukutaki.
Wewe unaigiza nini kwani?
Ah, wewe mnyamaza.
Sikia, Mzee Chilo, nakuheshimu, naomba nitoke. Samani, mimi nafikiri
Mwarabu akuchoki. Yaani
Basi kama uniheshimu kaa.
meneja wangu alikutumia email akakwambia tuko tayari kurudisha pesa yenu kama huyu anaendelea, kwa sababu siwezi kuwa comfortable kufanya naye kazi.
Ndio.
Tarehe 18 mtakuwa wenyewe.
Basi Hemedi,
Samani.
please come.
Nenda, nenda, nenda. Nenda.
No, naomba samahani. Sorry. Sorry, maybe this is not for me. Sorry. I'm too big for this shit. Unaanza kuigiza wewe unanyonya, kuletea dharau hapa.
Ndio maana nikasema babu yangu.
Basi, sawa,
Kwani sijasema
Mimi siwezi kuwa babu kwako.
sawa, sawa.
Hemedi?
Kaa simama na mimi afu uone nani babu.
We vipi? We nenda.
Simama mimi na wewe tuone nani mzee.
Basi, Medi, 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 naomba utoke nje, naomba utoke nje.
Simgusi mimi. Sipigi wanawake. Sipigi wanawake.
Naomba pita, pita nje.
Nipite wapi? Nipite wapi?
Apita hapo.
Pita huku, pita kule.
Wewe fungu wangu gari.
Lulu, please, naomba calm down, sawa.
Fungu wangu gari wapi?
Siwezi bosi Malisa. Hii kwanza ni kuharibiana,
Fungu wangu gari wapi?
Naomba uongee, sikiliza, naomba njoo kae hapo ongee.
kuto kuheshimiana. Mimi siwezi. Mimi sina chochote cha kuongea bosi Malisa.
Basi tulie.
Naomba uongee, malizia.
Siwezi kuongea chochote. Hii ni very disrespect.
Naomba uongee ukarakta wako.
Kwa sababu tulichoongea na tulichokuja kukubaliana, nilichokuja kukiona hapa ni vitu viwili tofauti. Hiyo kwanza ni kuto kuheshimiana na kuto kuelewana katika misingi ya kazi.
Naomba. Sorry ndugu waandishi wa habari. Naomba aongee kidogo, naomba aongee dakika moja tu.
Mimi sina cha kuongea bosi Malisa. Siwezi kuongea chochote kile. Siwezi.
Ongea tu umeplay part gani uko kwenye, ongea tu umeplay.
Siko katika mood ya kuongea. Ongea wengine kwanza. Mimi siwezi kwa sasa hivi.
Wao wameshaongea, wewe ndio tukua umechelewa.
Tumeshaongea wote.
Naomba uongee kitu chochote tu please.
Wote tumeongea. Ongelea kazi tu.
Ongelea kazi tu. Ngoja niwaambie. Yao mambo yenu naomba yabaki huko huko. Hapa tuko StarTimes kama StarTimes kwenye kazi. Kwa hiyo naomba usilie, naomba tufanye kazi. Au mambo yenu kwenye mitandao yabaki kwenye mitandao tu. Naomba ukae. Naomba ukae uongee. Naomba ukae uongee dakika moja tu. No, usilie, usilie please.
I can't, siwezi.
No.
Ongea, ongea kuhusu kazi.
Ongea tu kuhusu kazi. Njoo kae hapa.